Sekeseke kubwa sana linaendelea na yeye amekuwa kama mwibuaji.
Ndio kazi alobakia nayo sasa hivi.
Umelielewa swali langu lakini?
Nimeshalielewa kwa sababu ndio kazi alobakiwa nayo sasa hivi, kwa sababu ukija kwenye bidhaa tena nguvu ya kutangaza bidhaa hana. Kwa hiyo ndio maana alichobaki kukaa kuanza kuwadidimiza vijana ambao wanataka kukua kimziki. Ukimfuatilia vizuri mtu kama Mbosso, he is innocent. Naposema innocent, hana hatia. Ni kijana ambaye ametoka kwenye familia duni. Mbosso ni mtu ambaye ametoka kwenye familia ya chini duni. Mama yake si mwenye kipato kikubwa, babake si mwenye kipato kikubwa, hata watu wa ahlal bait yake si watu wenye kipato kikubwa. Akaamua kuwekeza kwenye sauti yake. Baada ya kutoka madrasa akaamua kuwekeza kwenye sauti yake. Ameingia kwenye kuimba. Miongoni mwa watu ambao walimuinua kwenye kuimba ni Mkubwa Fella. Baadaye dhahabu ikaonekana, Mwambino akaitamani akaa nayo. Lakini sio Mwambino kachukua kitu ambacho kilikuwa hakijulikani, kinajulikana. Baadaye kijana kaona mbona hapa naona anapambaniwa mwanamke kuliko mimi. Kisa kilichomtoa Mbosso kutaka kujisimamia mwenyewe ni kuona hapewi support, akitaka kuzindua, akitaka kutoa album, akitaka kutoa EP, akitaka kutoa nyimbo. Lakini ukimwona binti kuna mwanamke pale ndio muimbaji wao, akitaka kutoa EP maandalizi yanakuwa makubwa, challenges zinawekwa hela nyingi, watu wanalipwa. Yeye akaona mbona kama anafanyiwa mtu fulani mimi sifanyiwi. Kwenye taasisi lazima uulize, ni binadamu ama sivyo? Utauliza mbona mimi sifanyiwi, wenzangu wanafanyiwa. Kwa ile kuuliza imekuwa dhambi. Naona akaanza kununiwa.
Na aliondoka analia pale.
Ananuniwa sana. Baada ya kuona ananuniwa, mbona yale inazidi kuwa ngumu, akaamua ngoja nijipishe. Kujipisha tena haijakuwa rehema tena, imekuwa tena imezidi kuwa dhama. Imekuwa dhama kwa sababu gani? Sasa watu sasa wanatumia mgongo wake kujinufaisha. Hivi kuna wewe leo Mkubwa Sopu, wewe Mkubwa Sopu unapokaa kiwandani, mtu akija akishauri bwana hii brandi tuiongezee hivi, lakini atasema brand yake. Amekuta tu umedesign, akamwambia hapa eka rangi ya blue, hapa usiweke nyekundu.
Hapana.
Jamani, inawezekana Mwambino amemsaidia Melody.
Brandi sio ya kwake.
Inawezekana amemsaidia Melody.
Na hiyo ni kawaida, watu wengi, wasanii wengi
Ni kawaida ya wasanii.
Lakini brandi sio ya kwake.
wanasaidianaga.
Brand sio ya kwake. Na kuna uhakika gani? Yani wewe ukinisaidia kitu kwa nini niseme? Kama ulifanya kwa moyo, wanasema atakuwa hauna ucha Mungu wa mtu upo ndani ya moyo. Wewe kama unataka credit, ni mtu kuamua kutoa credit, lakini povu linamtoka Mwambino. Lakini hii yote chokochoko imesababishwa, watu wanasema oh, Mapua hana changamoto. Ana changamoto kwa sababu mlirekodi kitu chumbani, walirekodi akiwa producer, akiwa Mwambino, akiwa na Mbosso, wamerekodi. Nani kampa ile video Mapua na Mapua kuirelease? Manake tayari una roho mbaya. Kwa hiyo unaonekana kabisa Mwambino kampa Mapua irelease ili mradi asafiri na upepo wa power mkubwa. Na sio dhambi kwa wasanii kutafuta upepo, lakini upepo wake ameutaka sehemu sio sahihi, ni sehemu ya kumgandamiza, kuanza kuonyesha mabawa, unaonyesha nyimbo ulizomsaidia Mbosso, nyimbo. Sasa ulimsaidia ni wajibu wako kwa sababu alikuwa chini ya lebo yako. Mbona alipokuwa kwa Mkubwa Fella, kwani alikuwa asaidii na Mkubwa Fella?
Nakumbuka wakati unamsaidia pale na yeye akipata kitu na yeye unapata.
Unapata kwa sababu zile nyimbo alikuwa anasaidia, hela inaingia kwenye lebo yako. Mkubwa Fella angesimama leo angesema namna alivyomsaidia kuandika Mbosso, dunia ingefunguka. Yaani dunia ingebaki wazi kila mtu. Kwa kusaidiana katika mziki ni wajibu wake kwa sababu alikuwa chini yake. Na ni shobo yake yeye kujitaka kuenda kumsaidia tena Melody, ni shobo yake, mtu alishatoka. Kwa nini umeleta shobo? Tumekutana studio. Niache nimalize session yangu, kaa nje kwa istukizi pale Pluto ukienda kuna balcony zipo nyingi.
Hapo kuna studio karibu 4 sijui pale.
Nne, nenda kwenye balcony nyingine kakae, mwache huyu amalize session yake. Ni shobo zako zimekuleta hapa, unamsikiliza, unataka kusaidia, sasa unalazimisha credit. Why?
Hapo Mbosso mbona ni mtunzi mzuri
Sasa hivi Mwambino anaanza kupiga simu kwa online, anapiga simu kwenye media zisicheze nyimbo za Mbosso, anaanza kuwapigia media yake wambanie Mbosso, wasije kwenye exclusive zake. Haisaidii. Niwaambie, riski inapangwa na Mungu. Hata leo waandamane, Mwambino aite watu wake wote, Mapua ongeze apige tena msumari. Riski inapangwa na Mungu, riski haipangwi na binadamu. Yaani kama Mungu alisema Mbosso kuwa namba moja, atakuwa namba moja. Na hii lazima impige shock. Lazima impige shock kwa sababu within a limit, within a 3 months msanii anatoka, anakaa mwezi mmoja kimya, anaupisha mwezi wa Ramadhani, anakuja anajiandaa, anakuja kuhit. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea hata siku moja.
kutokea.
Yuko wapi Lava Lava? Kwa nini asimame? Mbona Lava Lava anamwandikia? Kwa nini asemi kitu kwa Lava Lava? Na audio za Lava Lava hapa nikiziplay bwana sana. Na audio za Lava Lava nikiziplay maumivu anayofanyiwa hapa mtakimbia. Maumivu, fitna anazopewa Lava Lava kutoka uchafuni mtakimbia hapa. Nazo hapa. Hauni ziplay.
Ananyanyaswa. Eti niziplay, niplay hata kidogo.
Acha tu.
Ah, kidogo.
Acha tu.
Kidogo.
Au spray acha DC. DC acha.
Niweke kidogo.
Acha. Acha DC.
Ni play kidogo.
DC.
Haya basi play.
Acha.
Si play. Na malalamiko ya Lavalava, changamoto anazopitia, anavyobaniwa, fitna anazofanyiwa.
Watu wengi wanalalamika. Mwanzoni walimuona kama Konde Boy anapoongea labda sijui nini. Sasa hivi sasa.
Walikuwa wanaona Lavalava, imagine yachi inaishaje mafuta katikati? Yachi. Ndio ujue duniani kuna fitna.
Ujue mimi nimesikitika.
Yachi. Mimi nikamwambia yachi inaishaje mafuta katikati?
Hapo yachi mbili kwa mpigo.
Sio ya kutosha, hapana. Rubani nani yule mtu wa meli anaitwa nani? Captain.
Naoza sijui.
Captain haingii ndani ya maji pasi na kuangalia kama kila kitu kiko sawa. Alipigiwa simu, aliongea simu ndefu. Mimi nina audio ya Lavalava, sema ukatani, ningezi play hapa mngeumia.
Yachi zimezima mbili kwa sababu yachi zilikuwa tatu.
Hatujui yachi
Mbili zimezima mafuta katikati.
katikati, unajiuliza mafuta yapo, yapo. Kwa nini unasema huwezi kumove? Wale wote walikuwa kwenye yachi wanashindwa kuongea tu. Kwa nini yachi zilikuwa na distance zile? Hiyo yote ni changamoto zilizopitia. Kwa hiyo tumwambie Mwambino, muda wako ukifika umefika, muda wako ukiisha umeisha. Yeye najua anataka kupambana na upepo, ana nyimbo yake kafanya na Ciara, anataka kuiachia. Anataka kuachia nyimbo yake na Ciara kafanya. Anataka kuiachia wiki ijayo. Ameshoot video kwa gharama yake, kamlipa Ciara, kawalipa video vingi, kaishutia Marekani. Ngoma ni ya Ciara, ipo kwenye nani ya Ciara.
Naomba msaada baba.
Nisikize, tupo kwenye express.
Baba nimeoteshwa ndo akunisaidia baba. Naomba unisaidie, niko chini ya miguu yako baba.
Wewe hebu acha upumbavu basi.
Baba, nisaidie.
Hamna security hapa.
Nisaidie baba.
Hebu nisikize basi.
Mwijaku naomba unisaidie baba.
Sawa.
Kila siku naoteshwa ndo kunisaidia baba.
Basi hebu njoo mtoe huyu, mtoe huyu.
Baba naomba unisaidie, usiniache baba.
Sawa, nisubirie basi.
Naomba unisaidie baba, baba.
Nipo kwenye press. Nipo kwenye press. Nikusaidie mimi Mungu.
Siwezi kukuona wapi, nitakuona wapi kaka?
Njoo subiri, njoo, njoo basi, njoo kwanza.
Sijui wapi nitakupata kaka.
Njoo kwanza, njoo basi kwanza.
Naomba unisaidie,
Njoo subiri hapo.
Sasa subiri, nina press.
usiniache baba. Kaka naomba unisaidie, naomba unisaidie.
Nikuache kwenye nini? Kwenye nini nikusaidie? Ngoja, ngoja.
Nisaidie kaka, mimi naimba, mimi ni mwanamuziki kaka.
Sasa mimi ni producer.
Wewe sio producer kaka, lakini naoteshwa na Mungu kila siku nakuota wewe kaka, wewe ndio pekee wako kunisaidia.
Bosi, njoo basi sawa. Sawa, njoo tuongee. Njoo tuongee.
Nisikize, sawa, ongea na meneja wangu.
Sawa, mimi nakuja. Sawa, naomba unisamehe,
Sawa,
Alafu unafanya
naomba
njoo.
makosa.
mnisamehe jamani.
Njoo, hii kazi ya watu.
Sawa, lakini jamani.
Tsunami Tanzania. Tena naomba niongee kwa kusimama. Hii taarifa iwafikie Wakenya kokote mlipo. Wakenya kokote mlipo. Tanzania ni kama tsunami. Tanzania ni kama tsunami. Kununua tiketi zote haisaidii. Kuanza kufanya fitna haisaidii. Kipigo kipo pale pale. Tutampiga Morocco kesho, na baada ya kumpiga Morocco kesho, nyinyi fanyeni kazi yenu na Madagascar huko. Alafu tuje tukutane tuonyeshane nani kidume. Kwa sababu kununua tiketi sio sababu ya kufanya sisi tusimpige Morocco. Tunampiga Mwarabu mapema sana. Na tuna sababu mbili za kumpiga Mwarabu. Sababu ya kwanza kumpiga Mwarabu, kwanza tunalipa kisasi. Wal kisasi haki. Uongo kweli? Kuna ndugu zetu walifanyiwa kule AFCON, mnakumbuka? Mnakumbuka AFCON ndugu zetu walichofanyiwa? Mnakumbuka? Kwa hiyo sisi tunaenda kulipa kisasi kwa Afrika wenzetu ambao walitendwa kule tumeenda Cote d'Ivoire. Tunakwenda kulipiza kisasi. Haijalishi wana wachezaji wa ndani tupu kwa sababu ni CHAN, sisi tukimfunga tunajua tumemfunga Morocco. Yaani haijalishi oh hii ni mashindano ya CHAN, hapana. Tukimfunga tunamfunga Morocco. Baada ya kumfunga Morocco, tunakwenda kufunga mdomo wa Wakenya. Tunakwenda kufunga, tutawapiga afu tunawapiga na sabuni. Tunawapiga afu tunawapiga na sabuni. Yaani sisi tunakupiga afu tunakuogesha. Na kesho Morocco, hakikisha tunanunua.